Mafanikio ya Harmonize yale mnayaona, si ndio bana? Nyuma kuna upepo wa bana.
We Burna Boy yuko nyuma.
Ah, ameloa. Si imepigwa kombe la dunia Qatar. Nani unajua?
Ulikuwa mchongo tu bwana.
Mchongo vipi babu, bora unataka kukubali? Ah, sitaki mambo yako. Unafiki sitaki. Acha maswali uchwala wewe. Acha maswali uchwala wewe. Afu mbona unapenda kuzungumza kuku pamoja na kunguni? Wewe vipi babu?
Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja. E bwana, jambo ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Harmonize ni pale ambapo mwanamuziki kutoka Nigeria Burna Boy Glam ameamua kumpongeza Harmonize kwa harakati zake ambazo anazifanya. Kwa mtazamo wako meneja Dingano Konde, unaonaje unapokuwa unamuona mwanamuziki mkubwa kutoka Nigeria Burna Boy ambaye ni miongoni mwa wanamuziki ambao wanamiliki tuzo ya BET Award ambayo Diamond Platnumz aliikosa? Leo hii Burna Boy anasema kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii kutoka Tanzania ambao anawakubali. Unaonaje hiyo?
Sio Burna Boy tu, hujaona post ya Wizkid? Scarlett.
Wote wamempongeza.
Babu, ile ngoma inasumbua Nigeria, hata uwe mnafiki vipi utapongeza tu. You know what I'm saying? Ngoma inasumbua. Kuna wanaume Nigeria wanapiga mziki jamaa wangu wamewekeza pesa ndefu. Lakini ngoma inatoboa. Usishangae kesho na kesho kutwa kashika namba 1 kule.
Nigeria.
Sasa kwa nini asipongezwe? Alafu bana sema nawe yule. Ndio maana narudia kila siku, mafanikio ya Harmonize chukueni, mimi nawaambieni ukweli. Mafanikio ya Harmonize yale mnayaona, si ndio bana? Nyuma kuna upepo wa bana.
We Burna Boy yuko nyuma.
Ah.
Mgongoni kwa Konde Boy pale.
Wewe Harmonize anapapa mawingu tu kila kukicha. Wewe vipi wewe? Harmonize ngoma yake ya nini ile? Ngoma yake ya nini? Ameloa. Si imepigwa kombe la dunia Qatar. Nani unajua?
Ulikuwa mchongo tu bwana.
Mchongo vipi babu, bora unataka kukubali? Mchongo vipi? Kwa hiyo Lema ni kweli, si ndio? Sio mchongo kwa sababu ametoka Nigeria.
Lema aliitwa pale kupiga show kutumbuiza pale kwenye
Sitaki mambo yako. Unafiki sitaki. Aitumbuiza wapi? Wapi?
Miongoni mwa wasanii
Kombe la dunia mara ya mwisho limeisha, mtu wa kwanza Afrika Davido ndio aitumbuiza pale. Lema ametumbuiza wapi? Watu wamekubali ngoma imepigwa, ngoma ilipigwa ngoma ya nani? Ameloa. Na Ameloa watu wamekubali instrumento mdundo. Ndio maana Harmonize nikwambia hata kama watu wasikuelewe kwenye kuimba, hakikisha kabisa wa producer mdundo instrumento linapigwa la mkwenda. Ameloa, Katari. Sasa unashangaa nini? Wasanii wa Nigeria kumpongeza Harmonize. Hiyo long time mbona wanamfahamu kwamba Harmonize ni dudu jeusi.
Dudu jeusi.
Walikubali dudu jeusi. Sasa ile collab yao ile toi ikitoka hapa jamani, msije mkaiteka tu Konde Boy.
Kuna collab inakuja?
Kuna nyimbo ya Burna Boy na Harmonize mbona muda tu ipo. Wampiga collab mara ya kwanza na yule Mwambino na Harmonize na yeye. Kuna collab nyingine ipo jikoni. Limeshapikwa muda tu.
Inakuja.
Iko Konde mle ndani mle. Inasubiriwa muda. Single again fanye vurugu. Tupate remix na msanii wa maana kutoka Nigeria au Marekani, ndo tunakuja kutoa na hiyo ngoma. Ndo tunaanza kuvuruga show sasa. Ndo mshangaa Harmonize Marekani anajaza uwanja Texas
Arena.
Next door Uingereza, msishangae. Vitu vya kawaida, kila kitu taratibu. Taratibu. Harmonize mambo yake afanya kwa kurupuka, anafanya taratibu. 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 Taratibu mpaka single again hiyo hapo. Taratibu. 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 Huyo
anaondoka wewe.
Chini ya. Mmemponda hapa Mwambino kaagiza machawa kibao kumuongelea yule mtoto. Kamshindwa.
Kwa hiyo wa Nigeria wamenyosha mikono juu kwa Harmonize.
Bana mwenyewe mateka juu, mikono juu. Unaona
Burna Boy mikono juu.
Kasema dogo Sio kweli sasa.
Mwendo wa mateka. Unadhani kitendo cha Burna Ngoja kwanza tuzungumzie mambo ya Burna Boy kumpongeza Harmonize.
Umeiona ile range?
Unadhani Burna Boy Glam, mzee wa Nigeria, msanii mkubwa huyu kutoka Nigeria, kumpongeza Harmonize. Labda Harmonize ananufaika nini na pongezi za Burna Boy?
Nikuuliza wanafaidika na nini? Sitaki maswala ya kinafiki. Kwa mfano Drake anampongeza Mwambino. Baada ya nyimbo yako hii atapita hii au Zuena nzuri. Anafaidika na nini? Ni bahati iliyoje?
Hiyo ni bahati hiyo.
Unakubalika na wasanii wakubwa duniani. Michael Jackson alikubali show za kina P Square kipindi kile.
Michael Jackson.
Yeah, mpaka wakaalikwa kwenda kupiga show nyumbani kwa kina Michael Jackson. Kutumbuiza mle ndani sebuleni P Square na wale wanakatakata viuno pale ndani pale wa Michael Jackson.
Marekani.
Alikubali Michael. Familia ilikubali.
Sasa kitendo cha Michael kukubali dunia maana yake na kukubali. Ndio maana kina P Square muziki wao ulikuwa rahisi kupenya. Wakawa na uwezo kununua mandinga makali ya kifahari, ma private, wakanunua majumba Texas, Miami, wana majumba kibao Marekani.
Private jet nini? P Square.
Lakini yote ile Michael Jackson aliwasupport. Yaani kukutarget tu ile kitu, dunia imesha kujua. Sasa Harmonize anakubalika na Bana. Bana ndo habari ya mjini sasa hivi duniani hapo. Wewe unaniambiaje anafaidika na nini? Acha maswali uchwala wewe.
Hebu ngoja nikurudishe nyuma. Inasemekana kwamba ile collab ya Burna Boy, Harmonize, Diamondplatnumz na Rayvanny bila shaka alikuwepo mle ndani. Inasemekana kwamba Diamondplatnumz alijichomeka tu.
Wewe usivunjane heshima wewe. Rayvanny hakuwepo mlani. Wewe. Afu mbona unapenda kuzungumza kuku pamoja na kunguni? Wewe vipi babu? Tunavyomzungumzia dudu jeusi, acha kuleta mwanga mweupe. Unazungumzia jogoo na gegedu. Babu vipi? Mtoe kwanza kindangusu wako. Tuzungumzia wanaume wewe. Twende Diamond, Harmonize na Bana.
Inasemekana kwamba ile collab ya Harmonize na Burna Boy, Diamond alijichomeka tu kwenye ile collab.
Na Bana kufurahia.
Hakustahili kuwepo mle.
Na Bana alikuwa hataki.
Kwa hiyo Burna Boy alikuwa hataki Diamondplatnumz kukaa mle ndani kwenye ngoma.
Akaforce sasa ndo bosi. Si ndo kijana wa Harmonize atafanyaje? Wewe ungefanyaje? Bosi kashaongea. Wewe ndo mfanyakazi. Alikuwa na jinsi.
Okay.
Lakini ngoma hata hivyo ilipepea na ikawa mzuri na ikapokelewa vizuri tu.
Na
Hadi Mwambino pia alipita vizuri, sio mbaya. Sasa unafikiri angeonekana lini?
Burna Boy na Diamondplatnumz hawaelewani kabisa.
Azivi kabisa yani. Sijajua nini tatizo, lakini long time hazivi. Mpaka ile ngoma ile pale, Bana hakupenda kabisa yule Mwambino kuwepo.
Okay. Unadhani kitendo cha beef la Diamondplatnumz na Burna Boy, Diamond anaumia kiasi gani?
Leo kubwa. Diamond ana leo kubwa.
Kwani nani ambaye alianza ugomvi kati ya Diamondplatnumz na Burna Boy?
Diamond.
Okay.
Diamond kitendo cha kulumbana na Davido kipindi kile.
Okay.
Yes. Unajua Nigeria umoja.
Hebu ngoja kwanza, Diamond na Davido walilumbana
Walizinguana South Africa kwenye zile tuzo.
kwenye tuzo pale.
Pale Diamond alipojaribia jina Nigeria. Chukua hiyo mpaka leo. Ndio maana hakubaliki. Sababu Diamond kama Nigeria hakubalika mpaka leo, asingekuwa pale.
Kwa Diamond Nigeria kubariki.
Hakubaliki. Unavimba na nini wewe?
Hana chochote.
Sasa wenzako wanavimba wachukua maferrari mapya, majeti mapya, mabugatti mapya. Yeye anavimba na nini? ST zile.
Kwa hiyo ndinga za Diamond ni IST.
ST tu zile kwa wanaume wa Nigeria.
Okay. Lakini nimeona hata Wizkid amenunua Rolls Royce.
Kilomita?
Zero.
Kilomita zero. Basi mimi sikujibu tena hapo. Sije tukamua sana mwanetu, eh?
Sawa. Tutegemea ama tutarajie hii ngoma ya Single Again ambayo imesababisha mpaka Burna Boy kumpongeza Harmonize. Single Again itampa tuzo Harmonize mwaka huu. Unaona, unafahamu kabisa kwamba Harmonize hana tuzo kubwa ya BET ama tuzo ambayo inaweza ikatetemesha wasanii wenzake.
Kwetu sisi tunamwamini Mungu. Hatuamini skendo wala media. Kwa Mungu akishapanga muda ukifika, inshallah.
Kwa hiyo tuzo kubwa tutegemee kumuona Harmonize mwaka huu anabeba.
Kubwa mno. Na Mwenyezi Mungu inshallah akibariki. Maana yeye ndio kila kitu na sisi tunamuomba Mungu.
Yasije akamtokea kama yale ambayo yalimtokea Diamondplatnumz.
Kama tungetaka kununua tuzo, tungenunua tuzo nyingi ni kabati zingejaa, ila sisi sio wale wa kununua tuzo.
Diamond alienda Marekani na mavazi ya Kimasai, akarudi na mavazi ya Kimasai kama alivyoondoka hapa Bongo.
Na ngao juu na mshale na upinde. Arudi nao.
Ukashangaa naye Harmonize mwaka huu anakula za kichwa.
Yote anapanga Mungu. Inawezekana vile vile. Yeah.
Tumezungumza vitu vingi sana bwana meneja Dingano wa Konde kuhusu Harmonize kupongezwa na Burna Boy Glam hapa Nigeria, na hii ni baada tu ya ngoma ya Single Again ya Harmonize kufanya vizuri na kushika nafasi ya 47 kwenye Shazam pale Nigeria. Na sasa hivi Harmonize ni mwanamuziki ambaye anahofiwa kweli kweli na wasanii wenzake hapa Tanzania, lakini pia mataifa mbalimbali sasa hivi yanamtambua Harmonize baada tu ya Harmonize kuachia hii ngoma yake ya Single Again. Basi mtazamaji, unaweza kudondosha comment hapo chini, unaonaje Harmonize kupongezwa na Burna Boy baada ya hii ngoma ya Single Again kutoka? Na bila shaka umeona meneja Dingano wa Konde amezungumza vitu vingi sana baada ya Burna Boy Glam kumpongeza mwanamuziki Harmonize, na anasema kwamba sasa hivi tutarajie kuona ama tuwe tayari kabisa kuipokea kolabo ya Burna Boy na Harmonize. Ngoma iko jikoni, Burna Boy featuring Harmonize, ngoma iko jikoni muda wote Ngoma inatoka. Bwana, shukrani sana meneja Dingano.
Shout out sana.
Pamoja sana.
Nakubali mwanangu.
Neno moja kwa mashabiki zako ndugu yangu meneja Dingano.
Mashabiki
Mashabiki zako waambie neno moja meneja.
wakae mkao wa kula. Mambo mazuri yanakuja. Bosi ndo kwanza picha limeanza. Yeah, kwa hiyo watulie.
Tumeona mameneja wenzako wanaonesha ndinga. Hatujawahi kuona meneja Dingano kionesha ndinga ambayo umezawadiwa ama umenunua wewe mwenyewe pesa zako.
Sio tunaga maisha ya majigambo jomba. Haya, okay, nikikuonesha ndinga, nikikuonesha nyumba, nikikuonesha shamba, wewe itakusaidia nini?
Nashukuru sana bwana meneja.
Shout out.
Tazama PTV Tanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.